Kisa napenda tukisikiliza kwa makini. Hatimu Tai la Hatimul Asam. Hatimul Asam huyu ni mcha Mungu, na sababu ya kuitwa Hatimul Asam, ilikuwa haitwi Hatimul Asam, lakini alikuwa akiuza duka. Akaja mwanamke dukani kwake. Kwa bahati mbaya ule mwanamke akatokwa na riahi, akashuta kwa sauti. Yule mwanamke akasikia haya ile hadi ya mwisho kwamba ametokwa na riahi mbele ya mwanamume, sijui atahisi vipi. Yule mwanamume Hatim akamuuliza, wataka nini? Yule mwanamke akamwambia nataka kitu fulani. Hatim akamwambia sisikii, inua sauti, mashikio yangu mazito. Yule mwanamke kwanza akatoa pumzi, alhamdulillah, si haba hakusikia. Yule mwanamke akasema mimi natoka dukani kwa yule kiziwi. Basi ikawa jina lake Hatim Kiziwi, Hatim Kiziwi. Na kumbe si kiziwi, alijifanya kiziwi kwa kumstiri yule mwanamke. Huyu Hatim alikuwa stiri hali maisha yake magumu sana. Siku moja alikaa na watoto wake na mke wake, akawaambia mimi natamani mwaka huu niende hija. Wakamwambia kwa nini usiende? Akamwambia lau si jukumu lenu juu yangu mimi, yani mimi lazima niwalishe, ningekwenda, lakini nikikumbuka nina majukumu mimi huwa niko chembecho lugha ya kisasa nikabangaiza, yani nikahangaika huku na huku kupata ngani wape chakula, na saa ingine napata, saa ingine sipati. Naogopa nikisafiri sije kapata madhambi kwa ajili nimewacha nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafaa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu, yatosha kwa mtu ni madhambi kutomwangalia yule ambaye ni lazima kumwangalia kichakula, kimavazi, kimasomo, kimatibabu, yatosha, hizo ni dhambi. Sasa lau sikuogopea hilo, lau nyinyi mtaniidhinisha, mimi nitasafiri. Wale akamwambia sisi bwana hatuwezi kukwambia chochote kwa sababu wewe jua hali yenyewe, ukiweko hapa vipi na ikiwa huko itakuwa hali itazidi kuwa mbaya. Lakini alikuwa na mtoto mdogo miaka 5. Yule mtoto akawauliza mama na ndugu zake, mama, mimi nitaka kuwauliza, huyu baba ndiye anayeleta riziki au ni sababu tu ya riziki? Wote wakamjibu kwa sauti moja, la, baba ni sababu, riziki yatoka kwa Mungu. Akasema Mungu hatatukosesha sababu nyingine. Baba, mimi naona uende, ikiwa riziki yatoka kwa Mungu, wewe ni sababu tu, basi nenda na Mungu atatusababia sababu. Ye Hatim sikuwa nao senti za kwenda, asema mimi nitavumilia njiani, nitakunywa maji, muhimu nikafike niende Maka na Madina. Hatim akaondoka, mcha Mungu huyu, kwenye ule msafara wake hana chakula, hana uwezo wa jambo lolote. Wamefika mahala wameweka tent walale. Kuna tajiri mmoja mkubwa sana alikuwa kwenye ule msafara, akaumwa na scorpio, ikawa yatafutwa ni mtu gani amsomee, hali yake mbaya sana. Kuna mmoja akasema, kama mimi nimemuona Hatim katika msafara, watu walikimjua mcha Mungu sana. Hatim akaitwa, akaja akamsomea yule bwana, fakaannama utlika min iqalin, kama alikuwa amefungwa akaachiliwa huru, akawa mzima. Yule bwana akamwambia yule tajiri, tena miskini huyu Hatim ametoka hana chochote. Yule tajiri akamwambia Hatim, kuanzia sasa safari yako iko juu yangu mimi, utakuwa kwenye huu msafara wangu, kula kwako, kulala kwako, kunwa kwako, gharama zako zote Za safari mmezibeba mimi. Hatim usiku ule ule akaswali salatu shukuri, akamwomba ya Rab, umenionesha utendaji kazi wako kwangu mimi na usimamizi wako mzuri, na kuomba ya Rab, ahsin tadbiratak fi ahli, na kuomba pia wafanyie uzuri familia yangu, wasimamie kwa uzuri ya Rab, nimekuatia wewe. Na fa innahu la yudayyi'u man wudi'a lillah au man istudi'a lillah, hapotei anayekuwa amana kwa Mwenyezi Mungu. Ukikitoa kitu amana kwa Mungu hakipotei. Hii hali ya Hatim. Turudi hali ya nyumbani alikuwa hata Hatim. Wale wakawa wanaishi kwa taabu. Ile siku ameondoka Hatim, hakuna chakula. Ikawa watu wote wamsingamiza yule mtoto mdogo, maona yote ni wewe, kimbelembele, nenda baba, nenda baba, haya mtalala na ndaa leo, kila mmoja. Huku mjini mfalme ilikuwa ametoka kwenda hunting, kuinda. Wakaenda safari zao, kurudi, akifika karibu ya mji. Zamani maskini ndo keti nje ya mji, matajiri ndo kaa mjini. Siku hizi matajiri wamekosa akili, wao hukimbia mji wakakaa nje, na nje ni sehemu za maskini, katikati ya mji ndo kwenye matajiri. Matajiri wamekuwa kukimbia mji, kisha wakivamiwa hulalamika. Kila tajiri siku hizi apenda kuketi nje ya mji, kinyume. Sasa huyu mfalme amekurubia mjini, anasikia kiu sana ya maji, ana shida ya maji. Akasema nyumba yoyote tutakao kuipata tusimame watu waombe maji. Kwa bahati wakapata nyumba ya Hatim. Akatumwa askari akagonge, awaambie mfalme uko mlangoni, ataka maji ya kunywa. Nyumba ya Hatim hata moto hakukuwashwa, hakuna chochote. Basi mama alipokuja kuelezewa asema haya, hatujui hata tumpe nini, maji yenyewe ya kisima. Ule mtoto akamwambia niatieni mimi nitampa. Ule mtoto mdogo wa miaka 5 akatukua kopo akajaza maji akampelekea mfalme. Alipopewa yale maji, Mungu aliyatia utamu wa ajabu. Mfalme asema sijawahi kunywa maji matamu kama maji haya. Hii nyumba ya nani? Akaambia hii nyumba ya Hatim. Yuwapi mwenyewe? Mwenyewe amekwenda hija na amewata familia yake haina chochote. Mfalme akavua ukanda na ndani kuna dhahabu, akasema kila anayenisapoti mimi awazawadie hawa. Wakakusanyiwa kanda za dhahabu, kanda ndani zimebebeshwa dhahabu mpaka wamekuwa hawaziwezi kuzibeba. Wakapelekewa mpaka ndani, akamwambia mama yenu uko wapi huyu? Haya, hizi mfalme amewapa zawadi, mapesa tumbi nzima. Wakawa watu huteka wote. Yule mtoto mdogo wa miaka 5 walia, mama wewe unani derea? Yo, Mungu ametupa furaha, tumepata riziki mantasha, senti zimekuja kitatatata tele tele. Siku ya furaha wewe ndio utuwekea riro lia, haondoka derea. Akamwambia mimi silii, ni uderea. Nalia mja wa Mwenyezi Mungu amepita akatuangalia nyinyi mkaona khalas mmefaulu. Je, tungeangaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe? Huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Je, tungeangaliwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tungekuwa vipi sisi? Si niliwaambia mimi kama baba ndiye anayeturuzuku asiende, lakini kama baba ni sababu, Mungu atatolea sababu. Si mmeona siku haijamalizika, angalia Mwenyezi Mungu alivyo. Sasa kwa hiyo ikiwa wewe ni kama Hatim na familia yako kuna mtoto kama wa Hatim anayemwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, anaikubali kwamba inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, anayamini kwamba wama min dabbatin Fil ardi wala fis samai illa ala Allahi wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kilioko ardhini ila ni Mwenyezi Mungu amedhamini. Je, twaamini dhamana ya Mungu? Twaamini dhamana ya Mungu? Siku